BMG PamojaDaima.
Majina yangu naitwa John Mwakalasia, ni mtendaji wa kata ya Kishiri. Kata yetu ya Kishiri ilitokea tukio ambalo hapa kwenye mji tulipo ni nyumbani kwa mwenyekiti. Kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye aliuawa baada ya kuwa amepigwa. Kijana huyo ni kijana ambaye alionekana na rekodi za kiuhalifu. Kwa katika rekodi zake za kiuhalifu ilifikishwa kwenye vyombo vya sheria ikiwemo polisi, lakini vile vile kijana huyo alikuwa ni mwanafunzi wa sekondari. Aliweza kufukuzwa shule mwaka jana kwa makosa mbalimbali ya kijinai aliyokuwa anayafanya akiwa mwanafunzi. Kwa hiyo baada ya hapo kijana yule baada ya kufanya tukio hiyo juzi aliweza kukimbizwa, baadaye akawa amefikishwa kwenye ofisi ya serikali. Baada ya pale tena ofisi ya serikali ikawa imemwachia na kumruhusu arudi nyumbani. Akiwa amesharudi nyumbani, baadaye jioni anakuja kupata taarifa kijana ameonekana akiwa amekufa. Lakini alitoka pale na akapita kuna baadhi ya nyumba akanywa na maji, baadaye kuja kuonekana hivyo. Lakini kwa rekodi za kijana huyu, hata baba yake mzazi alikuwa amesharipoti kwenye ofisi za serikali ikiwemo za mtaa pamoja na kwenye kata kuhusu tabia za mwanae kumshinda na kumrudisha nyumbani kwao kijijini Nasa huko Busega. Kwa hiyo sasa baada hii juzi kutokea tukio hili, mimi binafsi kama mtendaji wa kata niliwasiliana na baba wa marehemu aliyekuwa yupo Kigoma. Alienda Kigoma kwa shughuli za utafutaji, nikawa nimemweleza tukio lililotokea nyumbani kwake la mtoto wake kukutwa akiwa amekufa. Na baba wa marehemu yeye mwenyewe alinieleza kwamba mtendaji, na kuomba mwanangu huyo kutokana na rekodi zake achukuliwe akazikwe, na siwezi kumlaumu yoyote kwa sababu amekuwa na rekodi za kiuhalifu. Kwa hiyo nakuomba kama mtendaji, mimi kama baba mzazi, naomba mtoe ushirikiano katika kuhakikisha mwili huo unasafirishwa kupelekwa kwao. Hayo ni maneno ya baba mzazi aliyenieleza akiwa safarini anatokea Kigoma, na akaniambia yeye atafika Mwanza tarehe 8 kwa ajili ya kuja kuungana na watu kwenda msibani. Kwa hiyo baada ya hapo na taratibu kweli zilifuata, baada ya familia kwenda kuchukua mwili na kuupeleka kwenda kuzika. Lakini wakiwa wamefikisha mwili nyumbani, kuruhusu wananzengo kwa maana jamii kuaga ili mwili usafirishwe, kwa maana maandalizi yote ya safari yakiwa yamefanyika, ikawa limekuja kundi kutokea kata ya Igoma na maeneo ya jirani hapa Kishiri, ambao linaonekana ni kundi la wahalifu wenzake aliokuwa akishirikiana nao katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo baada ya pale familia ilipohitaji kuutoa mwili kuupeleka kuusafirisha, kundi lile likawa limeweka mgomo na kutaka kuanzisha vurugu. Tunashukuru vyombo vya dola vilifika vikawa vimeweza kuwadhibiti, ambao iliweza kuwadhibiti. Lakini wakati mwili unasafirishwa na tumejua hali imekuwa salama, kumbe kuna lile kundi enda likajikusanya huko likawa limerudi baada ya kuwa mwili umetoka nyumbani unasafirishwa, likawa limejaribu kufanya fujo na likawa limevamia kwenye nyumba ya mwenyekiti, likawa limebomoa madirisha ya nyumba ya mwenyekiti. Kwa hiyo baada ya hapo kuna waliokamatwa na bado wanaendelea kukamatwa. Nitoe tu wito kwa wananchi ambao wanaweza kuwa wanawatambua wale wahalifu waliofanya tukio hili, basi wafike kwenye ofisi za serikali na jeshi la polisi kwa ajili ya kutoa taarifa kutusaidia kuwakamata wale wahalifu wote walioshiriki katika zoezi hili.
Kwa jina naitwa Riziki Lucas. Ni mkazi wa Shamaliwa A. Tukio nimelikuta nikiwa natokea Mchangani Shamaliwa, nikiwa kwenye boda ya pikipiki. Muda huo nikiwa nimekutana na gari la polisi lilikuwa linatoka maeneo haya ya tukio. Baada ya kukutana na wale watu wengi walikuwa ni wale wauni vijana wengi wakiwa wanasindikiza lile gari la polisi lilipoondoka. Baadaye lilipotoka ndio wale wahuni wakusanyana wakaanza kusongamana kuja huko. Tunaulizana kuna nini? Anasema kuna tukio huko, kuna mtoto kauawa. Tulikuja na lile vumbi la wale vijana wengi wengi, kafika mpaka hapo Chadema wakakusanyika kuelekea huko. Walipofika wakuuliza, nadhani walifikia kwenye kwanza kubomoa. Tunafika hapa wengine wanasema choma moto nyumba, bomoa nyumba, toa madirisha, bomoa nyumba. Kwa fujo ikaanzia hapo. Ila wengi walikuwa ni wale wahuni. Wananzengo wa mtaa sikuona ambao walikuwa wanashiriki kuendelea kubomoa hii nyumba.
Majina naitwa Moses Galus, ni mkazi wa mtaa wa Yushi hapa hapa, ambaye tuko hapa ni kwa mwenyekiti wangu. Mimi naishi hapo chini, lakini kutokea kwa tukio ya jana tulivyohudhuria msiba kama tulivyotangaziwa, tulikuwa pale msibani. Huyo kijana kama mimi ninavyomjua ni kijana ambaye tumekaa naye hapa mtaani, lakini kutokana na tabia zake alikuwa ni mtu ambaye tabia zake ilikuwa sio nzuri, kwa sababu alikuwa anatembea na genge la watoto ambao ni wauni, ambao walikuwa ni wavuta bangi. Kwa hiyo hata babake kwa kweli, hata babake pia alimshinda.
Kwa hiyo ni kijana ambaye tulikuwa tunamuelewa. Kwa hiyo jana tulipokuwa tumehudhuria msibani, wale vijana ambao ni marafiki zake ambao wengine walitoka Igoma, wengine walikuwa ni humu humu Kishiri, walipofika wakasema kwamba haiwezekani, haiwezekani, wakaanza tu haiwezekani, wakajikusanyika, wakaja wakaamua kuchukua jeneza na kuleta kwa mwenyekiti. Walipofika hapo wakaanza kufanya tukio. Kwa kweli wananchi wa mazingira haya hakuna aliyehusika, bali ni wale vijana tu walikuwa wengi sana. Kwa hiyo wenyewe ndio walihusika kubomoa nyumba na kuchukua jeneza na kuingiza ndani.
Ndugu zanguni Wanakishiri, kwa niaba ya serikali nikiwa nimeambatana na wajumbe wa kamati ya usalama wa wilaya Nyamagana, tunatoa pole nyingi kwa tukio lililotokea, lakini vile vile kadiri ambavyo na mambo mengine yalipojitokeza. Nawapeni pole sana, na pia tunawapa pole sana wanafamilia, tunawapa pole sana ndugu rafiki, lakini tunawapa pole sana na ndugu zetu nyinyi Wanakishiri. Ndugu zanguni Wanakishiri, kwa tukio hili ambalo limetokea, kwa namna moja au nyingine tumejishuhudia kwa uwazi kabisa, kuna wenzetu wananchi wachache ambao wamejichukulia sheria mkononi. Wamejichukulia sheria mkononi ya kuweza kumwadhibu marehemu, lakini vile vile wamejichukulia sheria mkononi kuja kuleta uharibifu hapa kwenye nyumba ya mwenyekiti wetu wa mtaa. Na masuala haya kujichukulia sheria mkononi mara kwa mara tumekuwa tukiyakemea, tumekuwa tukiwapa elimu wananchi. Punde unapoona kuna tukio lolote, tafadhali ufike kwenye ofisi husika, ofisi ya mtendaji, ofisi za polisi, lakini vile vile na ofisi zetu sisi viongozi kule wilayani. Haya ndio mambo ambayo mara kwa mara tumekuwa tukiwakumbusha wananchi wenzetu. Lakini sambamba na hilo, na ndio maana tumekuwa tukitoa namba za simu. Yamkini muda mwingine unahitaji tu kutoa taarifa kupitia simu, na namba zingine ni bure. Vyombo vya dola vimetoa namba za simu, jeshi la polisi, zimamoto na uokoaji, pamoja na hizi ofisi zetu, ili tuweze punde linapotokea jambo lolote tuweze kusaidiana na kushughulikia jambo hilo kwa wakati. Lakini kwa tukio hili, kwa asilimia kubwa na nchi tumeweza kuchukua sheria mkononi. Lakini sambamba na hilo, ndugu zanguni Wanakishiri, kwa tukio hili lilipotokea, viongozi wetu, polisi, serikali ilichukua hatua za mara moja kwa kupitia jeshi la polisi. Mara moja walichukua hatua za kushughulikia swala hili, ikiwa pamoja na kuhakikisha marehemu anachunguzwa chanzo cha kifo, lakini vile vile watuhumiwa wanakamatwa, wanasakwa na kukamatwa, na baadhi tayari walishakamatwa kutokana na tukio hilo. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi linapofanya kazi zake, linafanya kazi kwa kupeleleza, kwa kuchunguza. Kwa hiyo bado anaendelea na taratibu hizo kama ambavyo sheria zinawataka. Lakini sambamba na hilo, kwa kile ambacho kimeendelea ni kuendelea kujichukulia sheria mkononi. Jeshi la polisi lina kitengo cha upelelezi, wao ndo watatuambia kama watuhumiwa ni wangapi tayari, wangapi bado, na baada ya pale watafikisha kwenye mkono wa sheria, na ndio maana huwa wanapeleka mahakamani. Kwa hiyo ndugu zanguni wananchi, sisi hatuna budi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha wanachunguzwa, na mwisho wa siku hata wale waliokimbia watawasaka tu. Nchi yetu ya Tanzania tuna mawasiliano. Jeshi la polisi hapa Nyamagana litawasiliana na wilaya nyingine endapo kuna mwananchi mtuhumiwa amekimbia, tutawapata tu. Kwa hiyo kikubwa lazima tuwe na subira, lazima tuwaache jeshi la polisi wafanye kazi yao. Lakini sambamba na hilo, nimesikia na nina taarifa ya huyu marehemu ni kwamba ni mwananchi ambaye alikuwa ameshindikanika kwenye familia yake, kwenye mtaa, na mara kwa mara watu wengine wasamaria wema wamekuwa wakitoa taarifa mapema, na mwisho wa siku tumeweza kudhibiti hivyo vitu kupitia jeshi la polisi na kwa kushirikiana na viongozi wetu wa kata na serikali ya mtaa. Na hata mara ya mwisho alionekana ameshika mapanga.
Lakini nini wito wangu kwa wananchi wenzangu wa Kishiri na wananchi wa maeneo mengine ya Nyamagana? Ndugu zanguni, tulee watoto wetu katika maadili yaliyo mema. Tuwafundishe watoto kuishi katika maisha yaliyo mema kupitia nyumba za dini, nyumba za imani, misikitini, makanisani. Wanatuhubiri kuishi katika njia safi, njia sahihi. Sasa tunapokuwa tunaacha watoto wanakuwa wanajiamulia kufanya vitu mbalimbali, mwisho wa siku vinaleta uovu na uhalifu mkubwa. Na ndio maana hata jana nimeambiwa wananchi wa Kishiri waliohusika na tukio la kuvunja nyumba ya mwenyekiti sio wananchi wa Kishiri, ni wananchi waliotoka kata jirani, mtaa Shamaliwa, na walikuwa ni vijana, na inaonekana kama vijana ambao wana asili ya uhalifu. Kwa hiyo matukio haya ya uhalifu hayakubaliki ndugu zangu. Sasa hivi tumetoka kwenye janga kubwa, tukio kubwa la kufiwa na Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tumelia msiba na tukafanya maombolezo siku 21. Lakini na sasa tunaye Mheshimiwa Rais mwanamke, mwanamama, mama yetu Samia Suluhu Hassan, anahitaji kutuona tukiwa tunaishi kwa amani, kwa utulivu, na vile vile tunajishughulisha na maendeleo, na ndio maana yeye pia ni rais wa haki. Kwa hiyo tutoe ushirikiano kwa kuendelea kutii sheria za nchi, tutoe ushirikiano kwa kuendelea kufanya kazi, tutoe ushirikiano kwa kutoa taarifa. Na kwa mantikio niwaombe sana kuwafichua watoto wote wahalifu. Sio lazima awe mtoto, hata kama kuna mtu yote ni mhalifu tuwafichue, ili wakienda kwenye mkono wa sheria, sheria itawakumbusha wanapaswa kuishi vipi katika nchi yetu hii au katika jamii inayotuzunguka. Ndugu yangu OCD, tumekuja hapa kamati ya usalama iliyokamilika. Nikutake OCD wilaya yetu ya Nyamagana kupitia vitengo vyenu vyote mlivyo navyo kuchukua kwa uzito kulishughulikia jambo hili kwa kuwasaka wahalifu wote waliohusika kuchukua sheria mkononi kwa kumpiga na kwa mwisho wa siku kumletea kupoteza maisha yule kijana, lakini pia na wahalifu wote waliokuja kufanya fujo kwenye hii nyumba ya kiongozi huyu. Ndugu zanguni, tusitoe tuhuma, unamlazimisha mtu huyu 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 huyu. Wacha jeshi la polisi litumie vielelezo mbalimbali na taarifa mbalimbali kuwasaka wahalifu wote. Naamini ndugu zangu, tukiyafanya hayo tutakuwa tumeitendea haki sheria tulizonazo, na ndio maana tunaishi Tanzania, tunaishi kwa mujibu wa sheria. Ndio maana unaweza ukaishi Kishiri, unaweza ukaishi Nyamagana, unaweza ukasafiri, unaweza ukafanya mambo mengine yote. Ndugu zangu wana Kishiri, Nyamagana imetulia, Nyamagana imetulia. Naombeni na nyinyi ndugu zangu wananchi wa Kishiri muendelee kufanya utulivu ili tuendelee kuchochea maendeleo. Mmenielewa ndugu zangu? Mmenisikia? Mheshimiwa Diwani, tuendelee kushirikiana na wananchi wetu kuhakikisha maeneo tunayoishi tunakuwa tulivu. Sawa eh? Tuiachie sheria, tuache vyombo husika, vyombo vya dola ndio vinao wajibu wa kuwatafuta au na kuwafikisha kwenye mkono wa sheria. Hakika nchi hii ya Tanzania, yeyote ambaye anavunja sheria, mkono wa sheria lazima ufanyeje? Umfuate. Kwa hiyo tuache hayo, tuache kwenye mihimili ambayo imekasimiwa kuhakikisha wale wote wanaoipindisha haki na wale wote wanaoleta uhalifu, basi sheria inawarudisha kwenye mstari. Baada ya maneno yangu haya, ndugu zangu wana Kishiri, niwatake sasa muendelee na shughuli zenu kwa amani, lakini huo ni ujumbe ambao mtawapa na wengineo, mtawaambia kila mmoja aendelee kuishi kwa kufuata sheria.
BMG pamoja daima.